Kuna rafiki yangu mmoja alifunga harusi, mwanamke alimpelekesha sana. Na mimi sisi tulimshauri tukamwambia kwamba wanaume kumshauri mwanaume mwingine kwenye swala la kuoa ni uongo.
Eh. Eh.
Hiyo inatakiwa wewe kutoka kwenye akili yako uelewe unataka kufanya kitu gani.
Mm.
Umeona?
Nashukuru sana. Natamani sana watazamaji wetu na wanaotusikiliza kutoka all over the world, kwa sababu unajua sisi is a global online TV, right?
Okay. Okay.
Ya wakutambue kwa jina, wajue wewe ni nani, unajishughulisha na nini, kabla tujaingia kwenye kwenye topic yetu ya leo. Yes.
Okay. Mimi kwa majina ya kuzaliwa naitwa Wito Peter, lakini jina langu la kazi naitwa MC Kalpita. Mimi profession yangu kabisa ni sales and marketing na nimekuwa nikifanya hivyo for over 10 years kama sales and marketing, lakini nimebase sana kwenye upande wa media pia.
Okay. Okay.
Yeah, kwa hiyo nimefanya kwenye media mbili kubwa, experience yangu ndo iko huko. Yeah.
Yeah, wow, umesikia tuko na Peter leo ambaye pia ni MC wa kimataifa.
Yes.
Mi napenda sana kumpa mtu maua yake. Peter, what you're doing is good.
Thank you.
We've seen your work.
Yeah.
Lakini pia being our ambassador, kwa sababu of course I think you've been following our programs and everything, but whatever you're doing, you're very good. Lakini sasa siri nyingine nimejua, mimi sikujua ni mtu wa sales. That's why you're really good when it comes to talking and nini, yeah, you're very expressive.
Yeah, sure.
Hongera sana.
Asante sana.
Nataka tuende kwenye mada yetu kwa sababu muda ni mfupi, lakini nataka tutoe nondo kwa vijana. Vijana sasa hivi, ndugu yangu, wanaogopa kuoa. Sijui umesikia hiyo dhana kabla tujaingia kwenye topic. Sijui wewe, what is your take?
Yeah, of course. Yeah, hiyo mi nimeisikia na sio kuisikia tu, mpaka kuna baadhi ya marafiki zangu huwa nawaambia ingieni kwenye ndoa kwa sababu wanakwepa sana kuingia kwenye ndoa.
Yeah.
Na unajua wanakwepa kuingia kwenye ndoa kwa sababu ya jinsi ambavyo dunia ilivyo sasa hivi, jinsi ambavyo teknolojia ilivyo sasa hivi, jinsi ambavyo reaction kwenye marriage ilivyo sasa hivi. Kwa hiyo watu wengi wanakuwa wana hesitate kwenda kwenye ndoa kwa sababu hiyo. Yeah.
Okay. Kwa hiyo nawe pia unakubaliana na hizo labda researches ama labda of course dhana inayojengeka kwa vijana kwamba ndoa, wanaogopa kuingia kwenye ndoa kwa sababu wanafikiria labda it's very difficult, sivyo?
Yeah, wengi sana wanafikiri ni very difficult, lakini pia dunia imeharibika sasa hivi.
Yes.
Watu wanaona kama vile naenda naoa, nakaa na mwanamke siku mbili, na sina garantia kukaa na ule mwanamke.
Yes.
Baada ya siku kadhaa naweza nikawa nimeshaachana naye. Kwa hiyo watu wengi wamechagua kuinvest kwenye selfishness ya maisha yao na sio kuamua kuwa na mwenza kwa ajili ya kuendesha maisha kama zamani tulivyokuwa tunaishi. Unajua zamani tulikuwa tunakaa tunasema bwana, nikishafikisha muda fulani nitakuwa na uwezo sasa wa kuweza kuoa. Umeona?
Yes.
Lakini sasa hivi hiyo hakuna. Alafu zamani tulikuwa na good parenting of which unafika mahali mzazi anakusumbua, anakwambia mtoto wangu, huu ni muda wako wa kuolewa, huu ni muda wa kuoa.
Yeah.
Umeona? Sasa hivyo vitu havipo tena. Tumeswitch kwenye dunia ambayo tunajiongoza wenyewe. Umeona? Kwa hiyo kama tunajiongoza wenyewe, maana yake tuna maamuzi yetu wenyewe.
Yes. Yeah.
Na ndio maana kuna mahali nilikuwa naongea siku moja nikasema kwenye swala la mtu kuoa au kuolewa, sasa hivi mzazi hahusiki.
Yeah. Oh God.
Na kwenye swala la mtu kuachana na mpenzi wake, sasa hivi mzazi hahusiki. Umeona? Kwa hiyo inakuwa kitu kama hicho.
Yeah.
Yeah.
Mi nimependa unavyosema kwamba nimechukua vitu vitatu wakati unazungumza. Selfishness, lakini pia watu sasa hivi misingi na ule, yani tuseme misingi ya kitamaduni, wazazi hahusiki.
Yes.
Yani it's a problem.
Kabisa.
Sasa tuende moja kwa moja kwenye mada yetu ya leo ambayo inanasikia inanisisimua kwa sababu yeah.
Ndio.
Wow, it's a problem. Kwa nini ndoa nyingi zinavunjika baada tu ya harusi? Yani like wanafunga ndoa baada ya miezi michache, 3 months, 1 year. Why I'm so much interested, ambapo nitakuja hapo mbeleni, labda kabla hatujafika huko, ni kwa sababu wewe mwenyewe unahusika moja kwa moja kama MC, unasherehesha maharusi. Of course najua unafanya a lot of MCing, najua unafanya kwenye, utatuambia baadaye, lakini one of the core issues ambazo unazifanya kwenye day to day activities, wewe ni mshereheshaji kwenye maharusi. What is your take about that? Kwa nini tu baada ya harusi? Yani mimi nina paka tafiti, nitakwambia nimepitia Rita huko nikaona tathmini na all that. Tuambie ni kwa nini jamani MC?
Sisi ma MC kwanza huwaga tunapitia challenge kama hizo pia sometimes, kuona mtu ambaye umetoka kufunga kuattend ndoa yake juzi tu, alafu leo anakuwa ameachana na mwenza wake.
Yes.
Unajua sio poa sana.
Yeah.
Recently tumekuwa tukishuhudia baadhi ya ma MC wakiwa pia wanawaposti watu ambao wameshaachana na wanakuwa wanasikitika kwamba jamani, ndugu zangu, imekuwaje?
Yes.
Juzi tu hapa tumetoka kufunga hii kitu. Imekuwaje leo hii? Umeona mwingine kampiga mpenzi wake, amekaribia kumuua, vitu kama hivyo. Na mimi nataka nirudi tu kule kule kwenye nani yetu, intro yetu tulioifanya kwamba vitu vimebadilika. Vitu vimebadilika sana na dunia imeshakimbia sana, teknolojia imeshakuwa kubwa sana. Watu wanachokitegemea na wanachokutana nacho ni vitu viwili tofauti. So kwenye ndoa kuachika inabeba vitu vingi sana.
Yeah.
Tukija kwenye African culture tunakuja kuona kwamba sisi tulishaachaga culture yetu ile ya zamani ambayo tulikuwaga nayo mpaka tunaenda kwenye masuala ya kuolewa, ya kuoa na kuolewa. Lakini sio hivyo tu. Kwenye swala la kuoa au kuolewa kuna involve at the beginning, kuna involve vitu viwili. Kuna involve akili yako ya kawaida, lakini pia spiritual life.
Sure.
Spiritual life manake ni kwamba siku hizi sisi vijana kwenye swala la kuoa bana hatumshirikishi Mungu. Umeshanielewa?
I like that.
Hatumshirikishi Mungu kwenye swala la kuoa.
Kabisa.
Kila mtu anaamua yeye anavyotaka. Umeona? Na tumekuwa tukitengeneza ikawa kama mazoea kwamba nikitaka kuoa, mimi na girlfriend zangu wawili nitachagua mmoja, au na girlfriend zangu watatu nitachagua mmoja, nitafanyaje?
Yeah.
Nitaoa. Lakini mwisho wa siku pointi ya kwanza ninayotaka kusema ni kwamba siku hizi vijana hatumshirikishi Mungu kwenye swala la kuoa kabisa. Tunaona kama ishakuwa ni kitu cha kawaida, yani kuoa na kuolewa ishakuwa ni kitu cha kawaida. Of which that is very bad.
Yeah.
Usipomshirikisha Mungu maana yake huwezi kujua mbele ya safari yako kuna nini kinaweza kuja.
True.
Tukija kwenye upande wa kiduniani duniani, tunafika mahali vijana tunakuwa contradicted kuweza kufahamu pia ni nani sahihi wa kuoa. Hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana.
Mi naomba tu stress hapo. Of course Mungu ni moja, lakini hapo ni nani wa kuoa?
Yes.
Kwa nini vijana wanashindwa kutambua, like why? Why is it so difficult? Mi nafikiri like it should be very straight on.
Unajua ndio hicho nilikuwa nataka kusema kwamba vijana wanashindwa kutambua nani wa kuoa, nani sahihi wa kuoa au nani sahihi wa kunioa kutokana na jinsi ambavyo sasa hivi lifestyle imebadilika. Vitu vyote hivi tunavyoviongea ni kwa sababu ya lifestyle.
Yeah.
Unakuta sasa hivi tuna teknolojia ambayo inampa mwanaume option nyingi sana. Option nyingi sana. Mwanaume kwa siku anaweza kukutana na wanawake hata 30. Achana na hao wa kutembea tu. Kuna hawa kwenye social media, sijui na nini na nini. Lakini pia ile inamtengenezea yeye kuona vitu vingi ambavyo labda ni vinaangukia kwenye matamanio na sio kwenye kupenda halisi ambayo inahitajika.
Yes.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba teknolojia imeweza kutuharibia sana hivi vitu, imeweza kutuharibia sana hivi vitu. Teknolojia imeweza kutuharibia sana. Kwa sababu unakuta kwa mfano asilimia kubwa ya wanaume wengi wanaoa wanawake ambao wanakutana nao sehemu sio sahihi. Wanawake wengi wanaolewa na wanaume ambao wanakutana nao sehemu sio sahihi.
Yes.
Lifestyle ya kwanza inaweza ikawa ni lifestyle ya kupretend. Mnapoingia kwenye ndoa, mnakuta ile maisha mliokuwa mnaishi kumbe ni maisha ya kupretend. Sasa the real life inakuja kwamba mimi na wewe lazima tuishi kwa staili hii. Ni nani atakayemvumilia mwenzake, ndo shughuli inaanza pale.
Yes.
Kingine naweza nikasema kwamba kwa nini hawa watu sasa hivi ndoa zinashindwa kudumu kwa muda mrefu? Tunaenda tukiwa na flat mindset.
Flat mindset.
Flat mindset kwamba maisha ni starehe tu au maisha yamenyooka, kwamba huyu jamaa ana kila kitu ninachotaka.
Yes.
Kwa hiyo expectation zake zinakuwa kubwa mno yule mwanamke au mwanaume, umeona?
Yes. Yeah. Yeah.
Anakuwa na hiyo flat mindset kwamba mimi bwana forever, huyu ni mume wangu, ana hela na nini na nini, vitu kama hiyo. Ikija kutokea downfall ndogo tu, akaanza kuona nilichokuwa na spend hakipo tena, nilichokuwa nafanya nini, pale inaanza ku raise maswali na nini na vitu kama hivyo.
Yeah.
Na kwa sababu tuko kwenye teknolojia ambayo una option nyingi, mwanamke anaamua kuona I would rather go for another man, kwa sababu huyu niliye naye tayari kuna downfall.
Yes. Yes.
Kwa hiyo anaanza kuona huyu ngoja nimpe siku ngapi, asipo recover atajua mwenyewe, umeona?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wanaume sisi pia tunapitia kwenye wakati mgumu tunapokuwa tunakosea kuoa. Naweza nikasema hivyo, kukosea kuoa.
Yeah.
Unaoa mwanamke ambaye determination zake ni kubwa kuliko unavyodhani. Umeona?
Kwa hiyo mwisho wa siku sasa nani, sisi wanaume kitu ambacho tunatakiwa tuelewe ni kwamba tunatakiwa tuoe wanawake sahihi na wanawake waolewe na wanaume sahihi.
Mm. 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 Yes.
Tuachane na mambo ya kupelekeshwa na mitandao, tuachane na mambo ya kusema kwamba namtaka mwanamke mwenye nyashi, namtaka sijui mwanaume awe na hivi na hivi.
Mm. Mm. Ndiyo.
Kwenye maisha hivyo vitu havihitajiki.
Ehe.
Kwenye maisha ni vitu viwili tofauti, yes.
Mutol, sijui mustache and all that.
Yes, selections zinakuwa ni nyingi sana.
Physical. Mm.
Yeah.
Mhm.
Umeona?
Mm.
Na unajua kwa sababu gani vitu vinatokea? Kwa sababu mjini siku hizi kuna trendi.
Yes.
Hizi trendi zinatuharibu pia.
Ndiyo.
Mwanamke anakaa na crew yake, anakuwa anasikiliza vitu ambavyo wale watu wanaongea, anavifetch vinakaa kwenye akili yake.
Mm. Yes.
Unakuta anakwambia mwanaume ambaye hawezi kukupa 100,000 ya kutengeneza kucha wa nini? Umeona?
Oh.
Lakini anasahau kwamba mwanaume yule ambaye hawezi kukupa 100,000 ni mwanaume ambaye anaweza kukupa millions of money, millions of love kama mtakubaliana kwenye maisha kuvumiliana na kwenda mbele.
Mm. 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 Ndiyo.
Umeona? Kwa sababu hata huyo ambaye wewe anakupa 100,000 sasa hivi, usifikiri wewe huyo ndo mpenzi wako sahihi ambaye uko naye mwenyewe.
Yeah. Mm. Mhm. Mm.
Kuna wengine pia wanamtaka.
Yes.
Umeona?
Yeah.
Yeah.
Yeah. Yaani mi Peter, natamani uflow tu, ndio maana sitaki kuinterrupt kwa sababu ninachukua nondo na naamini kijana wewe unayetusikiliza huko nje unaelewa.
Yeah.
Of course Peter ni mtu ambaye anakutana na mambo haya. Of course in relationship is very good at that. Tutakuja one day, tutakuja again na vitu vingi sana.
Yeah.
Mi Peter nilikuwa natamani ni emphasize kitu fulani.
Yes.
Nilikuwa naangalia kwenye na data za Rita ambazo zilifanyika kuanzia mwaka jana Julai mpaka to date. Actually walikuwa niliweza kunukuu hapa wakasema ndoa zilizosajiliwa ni ndoa 675 divorces. Yaani hizo ni zile zimesajiliwa Rita, lakini divorces ambazo zimekuwa applied ni sawa sana asilimia 116, meaning zile 675 tayari na over.
Zimeshavuka.
Labda over hizo nikaa nafikiri labda ni wale walioana nje na nini na nini na nini. Unajua kile kitu kimenisikitisha sana.
Sure.
Na ukiangalia between that age, sasa nashindwa. Wewe kama wewe, kama MC, wakati mnakutana na hao wateja, can you see, unaweza ukaproject kama hii ndoa itafaka, labda tu out of hii topic, like, can you project na mnaonaga zile kama viashiria fulani, is it possible to kuviona?
Projection ni ngumu lakini ni rahisi.
Ni rahisi.
Ni ngumu lakini ni rahisi kwa sababu nikwambie kitu kimoja, mwanadamu ameumbiwa kitu kinaitwa character.
Character, yes.
Character. Mimi nitakavyokuona umekaa hapo, utakavyokuwa una behave, hiyo ndo character yako.
Mm. Mm.
Utakavyonisalimia, utakavyofanya sijui nini, hiyo ni character yako.
Yeah. Yes.
Mimi naanza kuelewa kwamba huyu mtu amefundwa, huyu mtu anaelewa, huyu mtu ana akili kwa extent gani.
Yeah.
Kwa sababu tu una ile character ambayo unapokuwa na mtu unaiapply, umeona?
Yes. Mm, mm, mm.
Kwa sababu gani? Tunapokuwa kwenye haya maharusi yetu kwa mfano, unaweza ukashangaa mtu ameingia na mpenzi wake, si ndio?
Mm, mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
Mpenzi wake anakuwa yuko overreacted. Kwanza ana vitu vyake fulani anataka viende kama anavyotaka yeye.
Ana react
Sio kwamba ni mipango, hapana.
au makubaliano.
Au makubaliano, hapana. Mimi naweza nikasema hivi kwa sababu kuna rafiki yangu mmoja alifunga harusi, mwanamke alimpelekesha sana.
Mm-hmm.
Na mimi sisi tulimshauri tukamwambia kwamba wanaume kumshauri mwanaume mwingine kwenye swala la kuoa ni uongo.
Eh. Eh.
Hiyo inatakiwa wewe kutoka kwenye akili yako uelewe unataka kufanya kitu gani.
Mm. Mm, mm, mm.
Umeona? Mwanamke anakuja anakuta mapambo pale, alisema sijui mapambo yao ya shilingi ngapi, anaanza kureact. Mbona mmeweka mapambo sijui ya shilingi ngapi, sijui nini na nini.
Mm. Yeah.
Sasa wewe unaanza kujiuliza, huyu ni hivi tu, hapa ndo anaingia kwenye familia.
Mapambo.
Inakuwaje kama tu mapambo anapiga kelele namna hii, amekuta labda vitu havijakaa sawa, anapiga kelele namna hii.
Yes.
Of which ukiangalia kwenye umuhimu wa harusi, mimi nasemaga always, umuhimu wa harusi sio ukumbini.
Mm-hmm. Mm-mm.
Umuhimu wa harusi ni kanisani. Watu wengi hawajui.
Asante. Yes.
Umuhimu wa harusi ni kanisani.
Ndio.
Na picha za muhimu ni picha za kanisani.
Ndio.
Watu huwaga hawaelewi hivyo vitu. Kwa sababu mkishatoka kanisani, huko kwingine mnakuja kucelebrate tu vitu vya kawaida, maisha ya dunia tu.
Eh. Yes.
Kanisani pale ndo kila kitu.
Mm-hmm.
Uhalali wako wewe kama mwanandoa unaanzia kanisani.
Mm. Ni kanisani.
Umeona? Ni bora ulalamike kanisani kule, mbona mchungaji anaongea hajashika Biblia, kuliko uje ukumbini unaanza kulalamika mbona mapambo, mbona sijui nini.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo kuna reaction tulishaikutana nazo, mwanamke anamcontrol mwanaume, anafanya, unaona?
Mm. Mm. Mm.
Unaona kabisa hii nyumba hii huku mbele sijui kama utafika salama.
Ina changamoto. Yeah. Yeah.
Umeona? Yes.
Yeah.
Kuna harusi moja actually nilishawahi kufanya.
Mm-hmm.
Yaani yule mdada alikuwa anataka kunipangia kila kitu.
Eh.
Yaani wewe una ratiba zako, una kila kitu unacho, lakini yeye alikuwa anataka apange yeye, yani kitoka hii ije hii, yani yeye anapanga yeye kama anavyotaka.
Yes.
Of which sio mbaya, sio mbaya, lakini mimi huwa napenda mtu nipange naye mapema.
Yeah.
Lakini yeye alikuwa ananivuruga pale pale.
Yes.
Kutokana na nini? Kutokana na kwamba ni mdada ambaye ana hizo emotion, ni mdada ambaye kwanza kwa 90% nilimuona anamcontrol mpenzi wake kwa asilimia kubwa sana. As in kwamba mpenzi wake anamplease lakini yeye wala. Umeona? Lakini kama angekuwa ni mwanamke ambaye ana heshima, angeweza kusikiliza na kuweza kufanya kitu kizuri.
Yeah. Yeah. Ukisoma from Waebrania, of course inasema ndoa na iheshimiwe. Na actually inasisitiza kwamba na asitokee hata mmoja kufanya nini wa kuitenganisha. Kwa hiyo kwa kweli ni mpango wa Mungu. Kwa hiyo we are not here to say that, I mean, hatu embrace, hatusherehekei yetu kwamba zinavunjika, but then tunatamani kujifunza kutoka hayo makosa na kuempower vijana kwamba ndoa ni nzuri and please note mgeni wetu anachokisema. Basi tulikuwa tunatamani tuangazie kwa swala la wazazi. Wazazi mchango wao kwenye ndoa. Je, what can you talk about that? Unaweza ukasema nini kwa habari ya hili? Wazazi mchango wao kwenye ndoa ambazo zinavunjika au labda misingi ya wazazi na ndoa, unaweza ukashauri vipi?
Hiyo kwanza niseme tu kwamba iko 50-50. Kuna baadhi ya wazazi wanadili sana na wazazi na watoto wao, na kuna baadhi ya wazazi wameshaingia nao kwenye generation ya Gen Z, wameshaingia kwenye generation mpya.
Yeah.
Kwa hiyo hawana time ya kumcancel mtu eti kwamba na kuomba ufanye hivi na hivi kama mtoto wangu sijui nini na nini, hawana hiyo kitu.
Yeah.
Na mimi nimeishuhudia kwa sababu actually nakutana na watu wengi sana. Nimeishuhudia, unakuta mzazi na mtoto wanafanya the same behavior. Yaani mzazi na mtoto wanafanya the same behavior. Kwa hiyo hakuna wa kumshauri mwenzake. Kwa hiyo kuna 50% naweza nikasema wanawashauri vijana, wanawashauri vizuri kwenye masuala ya ndoa, lakini kuna 50% nyingine hawafanyi hicho kitu. Kwa sababu kwanza wao wanataka kuwa sehemu ya kama wale vijana. Umeona? Kwa hiyo tayari kuna competition kati ya mzazi na mtoto.
Yeah. Na mtoto.
Kwa hiyo huwezi ukakuta eti 100% wazazi wako kwenye hiyo constant role ya kuhakikisha kwamba hawa vijana wetu wameoana, tufuatilie maisha yao, yamefikia wapi, mkoje, kuna changamoto yoyote, sijui kuna nini, hakuna kitu kama hicho.
Yeah.
Hiyo ya kwanza. Ya pili nayoweza kuongea ni kwamba kutokana na maisha yalivyobadilika, vijana wanatamani kuishi wenyewe ili wawe na free style life, ambayo hiyo freestyle life hataki kumuingiza mzazi wake pale.
Yeah. Yeah.
Akisha muingiza mzazi, maana ile role yake ya freestyle life itapotea. Kwa hiyo hawezi kumshirikisha mzazi kwenye mambo yake yanayoendelea. Umeona? Vijana wa sasa hivi wanataka kuishi maisha yao.
Yes. Maisha ya uhuru.
Ndio maana mzazi anaweza kaenda kwa mtoto akamwambia, "Hey, mbona umevaa hivyo?" Anamwambia, "Mom, you outdated." Umeshanielewa?
Yeah.
Anamkuta mvulana, "Ah, vipi mbona unatoka na kipensi kifupi namna hiyo unaenda nacho wapi?" "Ah, Dar es Salaam joto, you know. Sisi tuko." Lakini mwisho wa siku kimaadili tunatakiwa kweli kuwashirikisha wazazi kwenye mambo yetu ambayo sisi tunafanya. Hiyo ni kweli kabisa unapokuwa huko kwenye ndoa na nini na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu gani? Mkishaoana, mzazi haingilii decision.
Yes.
Mzazi anatengeneza njia ya kwenda kwenye right decision. Umenielewa?
Yes.
Kwa hiyo hapo mzazi anatakiwa play your role. Kama utamruhusu mzazi, mlikuwa mnataka kuachana, mzazi anataka kujua ni kwa nini.
Ndio.
Kwa sababu yeye tayari yuko kwenye ndoa muda mrefu, anaweza kuambia kwa namna hiyo fanya hivi na hivi na hivi, kwa namna hiyo fanya hivi na hivi.
Ndio.
Kwa hiyo inatusaidia sisi vijana kuweza kukaa kwenye mstari vizuri.
Ndio.
Na by the way, lazima tujue kwamba mzazi ni nguzo na hakuna mtoto ambaye anaweza akakua zaidi ya mzazi. Umeona, hakuna mtoto anaweza akakua zaidi ya mzazi. Kwa hiyo ni kumpa mzazi nafasi ya kuweza kuona kama kuna changamoto imetokea kwenye ndoa, basi anaweza kukushauri.
Well said.
Na mara nyingi wazazi huwaga wanaonaga ndoa zetu tangu mwanzo. Mungu amewabariki wazazi wetu kwenye hivyo vitu. Unapoanza kusema nina mchumba, baba na mama wanakuambia huyo mtu sio sahihi, tunavyomuona sisi huyo mtu sio sahihi, lakini sisi wa vijana ni wabishi. Sisi vijana ni wabishi. Mimi na mfano mzuri wa rafiki yangu ambaye leo hii anateseka na mwanamke ambaye hataki kuona ndugu kwake.
Hey.
Hataki kuona ndugu kwake, hataki kufanya nini, migogoro ni mingi.
Hatari.
Sasa mwanaume ameshakuwa frustrated, so furious kiasi kwamba ameshapata kitu kinaitwa ugonjwa wa akili.
Yes.
Umeshanielewa?
Oh, mental.
Sometimes yes, sometimes no.
Oh, yes.
Umeona? Kutokana na kwamba kuachana na yule mwanamke haiwezekani, ameshazaa naye watoto wawili. Lifestyle ambayo yule mwanamke anaishi naye yule mwanaume ni ngumu.
Umeshanielewa? Kwa hiyo tayari inaanza kumharibu.
Yes.
Na mbaya zaidi ambayo anajuta ni kwamba mama wakati anamwambia that woman is not for the marriage, alibisha, na baada ya muda mfupi mama aliondoka duniani.
Wow.
Umeona?
Peter, mimi napata nondo zangu hapa. I hope you people you are listening jamani. You Gen Zs, nyinyi mnaofikiria ndoa ni fashion, ni style. Unasikia wazazi wanahusika from the beginning. Hivi wazazi wanatakiwa kuhusika from the beginning, sio kama umeshaingia. I think so, yeah?
Mzazi anatakiwa kuhusika, yani wewe unatakiwa umwambie mzazi wako kuanzia mwanzo.
Before.
Yes. Ili mzazi, yes, mzazi, unajua mzazi wakati unaanza kunanii, wakati unaanza kutafuta mchumba, mzazi na yeye ni kama skana.
Before hata uchumba.
Yaani wewe unaweza kuwa umempenda mwanamke, mzazi akaja akamskani akakwambia no, chana naye huyu.
Huyu achana naye kabisa.
Tena kuna kwa wazazi wale ambao wameokoka, anakwambia kwenye spiritual world huyu hakufai.
Ehe. Kabisa. Sasa Peter, nataka tu, yani muda unakimbia, natamani nijue.
Yes. Yes.
Najua of course umeangazia vitu vingi vingi, lakini kuna kitu ambacho natamani ni highlight. Yaani watu wengi wanapoolewa wanafikiri ndoa ni kwenye sherehe. Nimejifunza leo ndoa sio kwenye sherehe.
Yes.
Sehemu ambayo ni sahihi na very important kwenye ndoa ni kanisani.
Yes.
Those photos, jamani, you kijana, very important. Nadhani hata zile vows mnavyosema, nafikiri ni vitu ambavyo ni vya muhimu sana kuvisanga, ya viapo, yeah, exactly, vya kuzingatia.
Viapo. Yeah, viapo, yes.
Sasa hapo hapo natamani tu discuss mambo mawili kabla hatujamaliza, tuna muda kidogo. Cha kwanza ni nani alaumiwe? Ni nani alaumiwe? Lakini cha mwisho baada ya hilo tutakuwa tunazungumza what are the three, unaweza ukamention tu tatu, mbinu tatu ambazo tunaweza tukazitumia ili kuhakikisha mtu hakosei, yani kijana hakosei. Nini unatakiwa ufanye nini? Lakini kwa kuanzia kwanza tuulize ni nani wa kulaumiwa? Yani from your own experience ni nani? Ni kanisa, ni wazazi, ni vijana, na how best can we be able to kuhakikisha kwamba hili linatatulika?
Kwenye lawama, unajua ukisema unamwangushia mzazi lawama, mzazi anakwambia mtoto anisikilizi tena. Ukisema unamwangushia mchungaji lawama, mchungaji anasema nilishamaliza madhabahuni kuongea. Ukisema unamwangushia kaka lawama, kaka anakwambia huyu ana maisha yake anaishi. Umeshanielewa?
Yes.
Lawama mimi nairudisha kwa kijana mwenzangu huyo huyo ambaye katika kukua kwake anatakiwa ajicontrol.
Yeah.
Kwenye life lazima ujicontrol. Na kwenye kujicontrol lazima ujue kwamba si kila kitu lazima ufanye. Si kila kitu lazima ufanye na si kila kitu lazima uige. Kaa kwenye mstari wako ambao umefundishwa. Umeshanielewa? Tunatoka nje ya maadili kwa sababu tunaiga.
Yeah.
Tunaiga sana. Hiyo kuiga imetuharibu sana. Na kuiga yenyewe tunaipata kwenye mitandao, lifestyle, dressing style.
Yeah.
Umeshanielewa?
Yeah.
Hivyo vitu vyote tunaipata kwenye mitandao. Ndio maana hata ukiwa chuoni, first year anapoingia chuoni sio sawa na baada ya miezi 6, sio sawa na baada ya mwaka mmoja.
True. Yeah.
Anabadilika kutokana na nini? The lifestyle aliyoikuta. Ametoka huko kijijini, amaliza form 6, alikuwa anakuja, amekuja kwanza hiyo siku ya kwanza amekuja chuoni, amevaa sketi ndefu mpaka inaburuta. Sketi yake alikuja nayo hiyo sketi ya nani ya advance.
Yeah.
Umeshanielewa?
Let's get advanced.
Lakini amekuja mikono mbele. Ila baada ya miezi mitatu minne, mbona mnamsahau?
Yeah. Yeah. Yeah.
Hiyo ni lifestyle ya kuiga.
Amina. Eish.
Umeona? Yeah.
Kwa hiyo, yani vijana ndio wakulaumiwa, sio wazazi, sio nani.
Kijana mwenyewe ndo anatakiwa alaumiwe kwa sababu unajua kuna maturity ambayo na uhakika 100% kwenye decision making unatakiwa ufanye maamuzi sahihi.
Ehe. Yeah. True.
Ndio maana wanakuambia usikosee kuolewa au usikosee kuoa, kwa sababu hivyo vitu ukivikosea maisha yako yatakuwa kwenye tabu sana.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Siku hizi tumekuwa tuna generate single mothers kwa sababu ya hivi vitu. Lifestyle imekuwa ikitupeleka kwenye single mothers, alafu inatubembeleza kwamba eti single mothers ndio fashion. That's very poor. Kwa hiyo inabidi sisi tuelewe kwamba katika ukuaji wetu sisi vijana tunapotaka kufanya maamuzi ya kwenda kuoa, tufanye maamuzi sahihi.
Yeah.
Tusikurupuke kwa sababu eti Juma alivyooa alioa mwanamke wa namna hii na mimi nataka nioe mwanamke wa namna hii.
Maamuzi sahihi.
Hapana, hapana, hapana.
Yeah.
Kwa hiyo lawama mimi nairudisha kwa kijana, lakini lawama yangu hairudi bure.
Yeah.
Inarudi kwa kijana kujirekebisha.
Yes.
Yes, kijana ajirekebishe, akae kwenye mstari, na nataka nimkumbushe tu kijana kwamba kosea kujenga ila usikosee kuoa.
Yeah. I see. Umesikia hiyo nondo? Jamani, sijui nani anayesikiza hizi. Kosea kujenga lakini sio kuoa, maana it's irreversible. Na saa zingine kureverse kunakuwa na lot of pain.
Yeah.
Sasa kabla hatujaenda kwenye break, nilikuwa natamani tuzungumze tu kwa kifupi.
Kwa habari ya sasa tunataka tumfundishe huyo kijana ajirekebishe. Wewe tu kwa mtizamo wako na kwa labda uzoefu wako na nini, ni vitu gani ambavyo unaweza ukamshauri kijana ambaye anataka kuelekea kwenye ndoa?
Yes.
Just from overview tu yako na uzoefu wako.
Okay, cha kwanza kabisa, kijana ambaye anataka kuolewa au anataka kuoa, kitu cha kwanza ni umakini. Kwenye dunia sasa hivi kunahitajika umakini mkubwa sana.
Umakini. Yes.
Usioe kwa kufuata mkumbo, usiolewe kwa kufuata mkumbo, na usione kwamba ndoa ni fashion. Ndoa sio fashion, ndoa ni kitu cha tofauti kabisa duniani. Yes, hiyo lazima wa vijana wajue, ndoa sio fashion. Kwa hiyo unatakiwa kitu cha kwanza ni kuwa makini kabla ya kuingia kwenye mahusiano.
Okay.
Lakini kingine ni nani anayekuzunguka wakati unataka mtu sahihi? Nani anayekuzunguka? Marafiki zako ni watu wa namna gani wakati unataka kuoa? Unapokuwa unawashirikisha marafiki zako kwenye swala la kuoa, ni marafiki wa aina gani? Wana maturity ipi? Ni watu ambao wameshaoa au ni machekibobu ambao wanazurura zurura, alafu unawaambia nataka nioe, wanakwambia ah, wewe oa tu bana, huyo manzi wako mzuri, wewe oa tu huyo.
I like that. Bado nipo nipo.
Unaona eh? Kwa hiyo lazima ujue watu waliokuzunguka wakati unashirikisha ni watu wa namna gani. Umeona? Maanake ni kwamba ukae kwenye mstari sahihi.
Sure.
Umeona?
Yeah.
Lakini kingine cha tatu ambacho nataka ni advice kwa kijana wakati anakaribia kuoa, hebu mtangulize Mungu.
Mungu.
Yaani hiyo tutapiga maneno yote lakini kwenye Mungu tutarudi.
Yes.
Umeona?
Yeah.
Mtangulize Mungu, mwambie Mungu akuoneshe tu mwanamke sahihi. Pengine umemwona mwanamke sahihi, basi Mungu akusaidie uweze kuishi naye. Umeona? Mungu akusaidie uweze kuishi naye.
Yeah.
Yeah.
Unajua kuna wakati tuko nje, ndugu mtazamaji, off mic tulikuwa tunasema kwa habari ya je, uchumba unachangia pia, na tukawa tunazungumza kwamba uchumba uchangie. Maybe you can take it from there. Uchumba je, unachangia? Unachangia kwamba labda the longer you stay kwenye uchumba pia inaweza ikasustain au inaweza ikafanya ile ndoa kudumu, au labda hivi uchumba ni how long should it inatakana uchumba?
Nilikuwa na topic hiyo.
Mi ni Pentecostal, unajua sisi hatunaga girlfriend na boyfriend, sisi ni uchumba, ndoa.
Nilikuwa
Yaani mambo sio kusema
yeah. Yeah, nilikuwa na hiyo topic siku moja hapo nyuma tu hivi kwenye swala la kwamba mtu ili aweze kuoa au kuolewa anatakiwa amekaa kwenye uchumba muda gani. Jibu langu la kwanza la haraka ilikuwa ni kwamba hakuna specific time ya uchumba, tunaita courtship. Hakuna specific time ya uchumba wakati wa kuelekea kwenye ndoa. Umeona? Kwa sababu gani? Kwa sababu unaweza kukaa na mtu mwaka mkaachana. Unaweza kukaa na mtu miezi 6 mkaachana. Mnakaa miaka 4 mnaachana. Sijui kama unanielewa.
Yeah.
Kikubwa ambacho kinatakiwa kwenye safari ya kuelekea ndoa ni kuna kitu kikubwa sana ambacho kitapigiwa mstari, kinaitwa commitment. Commitment inakaa kwenye both gender, mwanamke na mwanaume. Wote muwe committed kwamba we are into the same journey heading to the marriage. Kwa hiyo hakuna kuplay around, kuletaleta mambo ya kijinga sijui nini na nini.
Sure.
Umeshanielewa? Usije ukaanza kumuumiza mwenzako kabla hata hamjafikia kwenye nini? Kwenye ndoa. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku watu wanaweza wakakutana, wakakaa kwenye uchumba miezi 6 na wakaoana na wakaishi, ndoa ikaendelea kwenda. Umeona? Yeah. Kwa hiyo hakuna specific time ya kusema eti kwamba nikikaa na huyu nikimzoea mwaka nitakuwa nimeweza kumcontrol. Hakuna kitu kama hicho.
Yes.
Hamna kitu kama hicho.
Actually, me to add on that, from the kitu ambacho nimejifunza kutoka kwa wachungaji wangu.
Yeah.
Kuna mchungaji wangu mmoja alisema, na labda it's a take home. Wanasema, yani mtu yoyote unayekutana naye within 6 months kwa masuala ya relationship, kama we ni muoaji, unatakiwa umetambua huyu ni mtu sahihi. Yani you should not go beyond 6 months kwenye uchumba.
Kabisa.
Labda muwe tu mmechagua kutokana na labda na reason ambazo mnazo tofauti tofauti, lakini uchumba eti unaenda mwaka mmoja, miezi sijui miezi. Jamani vijana nyinyi mnavalishwa pete mnakaa miaka 3, unasubiri nini? Kwa hiyo mtu ambaye ni muoaji, 6 months it's more than enough kujua this is the right person. Sijui labda from perspective ya mwanaume, mimi sasa ni hiyo ni context ya kimungu na of course babangu wa kiroho. Sijui kwako wewe, is it right? Ni kweli?
Very, very right. Miezi 6 inatosha kabisa kuweza kufahamu hapa naoa au naolewa. Inatosha kabisa. Yeah, inatosha kabisa kwa sababu unajua mwanamke na mwanaume kwenye kujua kwamba tunaweza tukaishi pamoja inachukua muda mfupi sana kuweza kuelewa, kwa sababu mkishaweza Kwanza cha kwanza kabisa kuna kitu kinaitwa life match. Ile life match ikishapatikana, kinachofuata ni experience. Umeshanielewa? Mimi naweza nikakutana let's say na mwanamke hapa. Yaani ile tumekutana tu namna hii, najua kabisa this is my right woman. Kwa jinsi ambavyo ile ndio inaitwa life match, jinsi ambavyo mmekutana, lifestyle yenu na nini na nini, jinsi ya chemistry imekaa vizuri.
Chemistry and everything.
Umeshanielewa? Baada ya pale sasa, ndani ya hiyo miezi 6 unaanza kumexperience mwenzako. Umeona? Unaanza kuona anapenda nini, ana mapungufu gani, anaongeaje na nini. Kwa hiyo kwenye experience pale unaanza kuona kabisa ehe, hapa sasa, hapa ndo ananipeleka kwenyewe.
Okay, yeah.
Umeona? Yeah.
Nimependa ulivyosema hivyo. Sasa mimi nimefurahi kwa sababu nilikuwa nawaza nikafikiri labda uchumba the upana, yani yule ile nini kama nini, the more ukikaa kwenye duration ya courtship labda inakuja kuchangia huku labda kwenye labda sustainability ama ndoa kutoku kufanikiwa.
Duration ya courtship, ya uchumba.
Lakini of course tukatamani pia kujikumbusha kwamba like you shouldn't stay long, hutakiwi kukaa zaidi ya miezi 6 eti mnachumba. Lakini miezi 6 inafaa kabisa na sio mchango kabisa wa kusema eti kwamba kwa sababu miezi 6 unaweza ukamchunguza mtu na ukajua, na isiwe sababu ya kwamba ndoa inafanyaje, inavunjika. Naomba nikumbushe mtazamaji na msikilizaji wetu kwamba leo tunauliza, je, kwa nini ndoa nyingi zinavunjika tu baada ya harusi? Of course hatuongei kwa habari ya legits. Kuna ndoa ambazo zimeishi miaka 20, miaka 10, lakini sisi tunachokinukuu zaidi, kwa nini in a very short time? Na leo tuko na mgeni wetu anaitwa MC Peter na tunatamani kujua. Kwanza umeoa samani?
Sana. Nimeoa. Nimeoa sema tu pete yangu nimeshaitoa.
Maana watu wengine ni vizuri wakasikia au wakasema huyu anaongea, mbona tunaona vidole?
Mimi nimeoa na niko very open na kila mwanamke ninayekutana naye namwambia ukweli, na picha ziko hapa za harusi kwenye simu yangu na mtoto na nini na kila kitu.
Amina. Amina. True. Yes. Yeah. Yeah.
Yeah, hata kwenye harusi kitu cha kwanza mimi wanajitambulisha kwamba nimeoa.
Yes.
So nisije nikasimamia harusi ya watu kama bachelor.
Amina. Exactly. Lakini why I wanted to highlight this, Peter, ni kwa sababu mtu anaweza akafikiri tu unazungumza from maybe perspective tu ya just generic. Jamani, ni mume wa mtu. Kwa hiyo whatever anachokiongelea anaongea from the experience.
Yeah, mimi nimeoa nicheke kidogo tu hapo ili waelewe.
Yes.
Nimeoa mwaka 2018.
Yes. Wow.
Nimeoa mwaka 2018 na nimekaa miaka 4 kwenye uchumba na mpenzi wangu.
Congratulations. Hey, almost a decade.
Yes, tulikaa 4 years.
Hey.
Umeona sasa hakuna duration ya kusema kwamba si ni miezi 6 au nini, lakini miaka 4 ilinipelekea kwa sababu mimi nilikuwa na vitu vinavyoniambia kwamba unataka kwanza ufanye hivi, uwe hivi na hivi, alafu ndo unaoa.
Hebu eleza zaidi. Yes. Yes.
Umeshanielewa?
Yeah.
Lakini mke wangu mimi nilikuwa nishamuona kitambo. Kwa hiyo tangu mwaka 2010 na ngapi huko nilikuwa nimeshamuona mke wangu. Kwa hiyo 2018 ndo nikaamua kuoa.
Amina. Nane.
Na hiyo 2018 wakati naamua kuoa, nashukuru Mungu alinifungulia milango faster faster sana kwa sababu sikutumia nguvu kubwa.
Yes. Amen. Yeah.
Sikutumia nguvu kubwa na mke wangu kiukweli kabisa kwa asilimia kubwa sana it's a perfect match ya ndoa.
Yes.
Yeah.
Amena. Hey, maybe this is a testimony kwa kweli. Yeah, labda wanamuona hapa, wanamuona MC amenga, jamani, behind every, so mnajua hiyo, nisiseme nisije nikafuatwa kwenye inbox nikaanza kusema bure.
Yeah.
Lakini of course tunachokisema hapa ni kuhamasisha, kutia vijana nani nguvu, like to encourage this person ambaye anataka kuingia kwenye ndoa, anaona that it's not possible. Hapa tu ni mfano tosha over almost 10 years coming now. Sasa hapo hapo natamani uzungumze na kijana. Natamani useme neno lolote ambalo litamtia kijana nguvu na kutokumwogopesha katika hii safari ya ndoa. Na utamke tu neno, alafu baadaye tutakuwa tunahitimisha kujua we unafanya nini, unapatikana wapi, kwa sababu pia is also na platform to, yeah, to let people know where they can find you, kwa sababu of course najua ni business person, na yeah, we take it from there.
Yeah.
Karibu sana Peter.
Okay. Kiukweli kabisa ushauri wangu mimi kwa vijana, kitu cha kwanza vijana wasikate tamaa kwenye masuala ya ndoa. Don't give up. Kitu cha kwanza usikate tamaa.
Don't give up. You take home.
Na usije ukajinenea mabaya. Usije ukaanza kusema sitaki kuoa, sitaki kuolewa.
Oh.
Usije ukajinenea mabaya.
Itakuwa.
Muombe Mungu akupe the right person wako.
Ina. Yeah.
Mwambie tu Mungu, bwana mimi nahitaji mtu sahihi. Na kwenye kuoa usiwe unasukumwa na external force. Yaani kuna watu huko nje wanakuambia, "Oya, unajua muda wako umeisha sana, sijui na nini na nini." Hapana. Lakini External force pia ni muhimu kukukumbusha. Sijui kama umenielewa. Kwa hiyo kwenye marriage life kuna vitu vingi sana vinaingia hapo, umeona eh?
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
So cha kumshauri kijana ni kwamba asianze ku give up, lakini ahakikishe anatafuta mwanamke sahihi, kwa sababu tuko kwenye dunia ambayo imekaa kimtego mtego.
True.
Yes, tuko kwenye dunia ambayo imekaa kimtego mtego ya.
Yes. Ni kweli.
Hakikisha unapata mtu sahihi wa kwenda naye.
Yeah.
Bora kuchelewa ufike vizuri.
Yeah.
Yeah.
Nimependa hilo.
Yeah.
Yeah, sasa mimi nilikuwa nikiangalia MC jamani, sijui kuna hili hii dhana ambayo pia mtego, mi hilo la mtego nitamani uemphasize kwa sababu kama wewe unaonekana ni kijana mdogo, lakini of course nadhani kwenye swala pia la temptation.
Yeah.
Yaani unakuta mara nyingi ndoa zinavunjika kutokana sasa na kutokuwa na uaminifu. Tukihitimisha swala la uaminifu, unaweza ukaongelea nini kama tu part of punching note na kumshauri kijana, hususan kijana wa kiume? Mi of course sisemi, it's not that I'm biased kwa sababu mimi ni mwanamke, lakini nadhani swala la cheating kwenye marriage pia nadhani ni asilimia kubwa au labda ni sehemu tu ya mambo ambayo yanafanyika yanasababisha ndoa yanafanyaje, inakosa.
Uaminifu ni janga. Uaminifu ni janga na uaminifu unavunjwa na vitu vingi sana. Na nilikuwa nasoma makala moja kwenye media fulani, wanasema kwamba uaminifu unavunjwa na teknolojia ambayo tunao sasa hivi. Mwanaume anapokuwa anazurura kwenye teknolojia yake huko, anakutana na options nyingi. Huo ni ukweli. Anakuwa tempted. Anavunja uaminifu, anaenda kutembea na mwanamke mwingine au mwanamke anatembea na mwanaume mwingine.
True.
Hiyo ni sehemu mojawapo kubwa sana ambayo inavunja uaminifu. Lakini kingine ambacho kinavunja uaminifu pia ni over expectation kwenye maisha.
Exactly.
Over expectation hiyo naipigia mstari mwekundu kabisa, kwa sababu kwenye over expectation maanake ni kwamba huwezi kuvumilia. Umeshanielewa? Hiyo pia inaondoa. Umeona? Kwa hiyo kikubwa sana ambacho nataka nipigie mstari hapo, tusiwe tuna hizo over expectation zinaondoa uaminifu.
Yeah.
Kwa sababu kama mpenzi wako mara ya kwanza alikuwa na uwezo wa kununulia seti ya mafuta ya Korea, sijui huko cosmetics, sijui anakununulia kwa bajeti ya shilingi 180,000. Leo hii mpenzi wako anakununulia BB Care. Umeshanielewa? Maanake ashafulia, ameshuka chini. Na ni kwa bahati mbaya au sio kwa bahati mbaya, nyie wenyewe mnajua huko ndani.
Yeah.
Unaanza kuona sio mwanaume tena, hafai tena. Ngoja nitafute kibaba changu huko sasa. Nimwambie mume wangu, bwana, unajua nikienda kazini mimi kuna vitu nafanyaga, napewa na sijui kama unanielewa.
Yeah. Yes.
Unaanza kuvunja uaminifu.
Ndio.
Umeshanielewa?
Yeah.
Lakini hicho ndio kitu kimoja kibaya sana, over expectation. Yeah.
Vijana mnasikia over expectation. Mwache over expectation.
Yeah.
Otherwise nobody is perfect. Mimi ndio naweza nikaishia.
Yeah.
Nobody is perfect. Lakini kitu kingine ni kwamba swala la cheating. I think it's very good to be tuwe waaminifu. Tuwe tu waaminifu. Mi of course nimeunderline nobody is perfect, lakini naamini katika uaminifu ni swala ambalo unaweza ukamshirikisha Mungu na uaminifu ukawepo na Mungu akaingilia kati ndoa na ikaweza kusuluhishwa. Basi wakati tunaendelea kuhitimisha, tunatamani kujua Peter anapatikana wapi?
Yeah.
Because apart from being our host leo, our guest leo, tunajua ni mfanyabiashara na anafanya kazi nzuri sana kwenye mitandao. We want jamani, akitoka kwenye hiki kipindi apate a lot of calls, apate a lot of jamani offers kama maambassadors wetu wa Kijana Smart.
Yeah.
Yeye ni kijana smart of course, ya. Kanisani kwetu tuna msemo mmoja tunasema kijana ni yule ambaye hajafikisha 85 years. Kwa hiyo as long as you're not 85 years, wewe bado ni kijana na wewe ni kijana smart. Basi karibu sana ili tuweze kujua wewe unapatikana unafanya nini. Sasa it's your all, yani this is your place to nadi.
Okay. Mimi kwa jina langu la kazi kama nilivyosema naitwa MC Kalpita, na kwenye mitandao yangu yote ya kijamii hilo ndio jina ambalo ukitumia unanipata kwa hiyo MC Kalpita.
Yes. Yes.
Ni media expert lakini pia ni influencer manager.
Yes.
Wasanii wakubwa wote unaowaona waona hao asilimia kubwa na wameneji kwenye kazi zao. Kwa hiyo kama kuna issue ya branding yoyote ambayo mtu anataka, mimi nafanya hizo vitu.
Yeah.
Yeah, kwa sababu mimi nimesoma hizo mambo za sales and marketing. Umeshanielewa. Lakini kingine pia Kwenye media, hizo media ambazo tunafanya kazi.
Mm.
Ukitaka matangazo nipigie simu, tutakuja, tutaongea vizuri, utapata matangazo yako hivyo.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo hizo ndo kazi zangu ambazo mimi nazifanya.
Mm.
Lakini kikubwa zaidi ukawa ukijua kwamba MC Kalipita ndio MC ambaye atakutengenezea kitu kinaitwa creative entertainment. Kwa sababu nina team nyuma ambayo ukinipa kazi yako kwenye event utajuta.
Mhm. Mm. Mhm. Wow.
Yeah.
Umesikia creative entertainment, that's a new one, eh?
Yeah.
Ehe.
Yeah.
Okay, karibu sana. Kwa hiyo inakuja in full package, ya?
Asante sana. Yeah, mimi nikikupa package yangu inakuwa imebeba kila kitu kuanzia mziki au yeah.
Mhm. Hebu fafanua kidogo, maana this is the place, eh?
Package yangu mimi inakuja na DJ humo ndani, itakuja na mziki humo ndani, itakuja na dancers humo ndani, umeshanielewa eh?
Mm. Wow. Yes.
Wale dancers kazi yao ni kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri.
Mm. Okay.
Na kuna vitu vingine ambavyo naweza nikakuongezea ambavyo vingine sasa sio vizuri kuvitaja kwa sababu ni brand, na kuongezea vinajaza package inakuwa kubwa, lakini zile basic ndizo nimetaja.
Mm. Yeah. Yeah. Okay. Okay. Mm.
Yeah.
Namba yako, ofisi, kama ni mobile.
Namba yangu mimi napatikana kwa
Unajua siku hizi tunafanya online. You just say unapatikana wapi.
yeah. Namba yangu mimi huwa natumia moja tu ambayo mara nyingi ndo nayo ni 0779 88 88 62, 0779 88 88 62.
Mm. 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 Mhm. Rudia tena. Wow, tumemsikia MC ni mshereheshaji, lakini pia kwenye masuala ya ndoa nafikiri anatakiwa kufungua kitu cha mambo ya ndoa, kwa sababu naona kama ana vitu tumembana leo kidogo, but kama mnavyoona, of course mgeni wetu ametujaza, ametupa nondo za kutosha. Jamani, kama kuna chochote ambacho you feel that we want to embrace ama unatamani kusikia na kujua zaidi, basi comment kwenye Instagram page yetu ni Kijana Smart Show. Lakini pia usisahau kufuatilia all the programs kwenye channel zetu zote za online, Boresha Life. Lakini pia usisahau kusuggest topics na wageni ambao you feel like they are really substantial, ama ni wageni ambao pia ni wa muhimu katika kuzungumza swala la vijana. Tunatamani tupate vijana ambao wenye nguvu, kujiamini, walio na challenges, lakini hizo challenges walizozipitia hazijawakatisha tamaa, rather zimewafanya kuwa more confident, lakini kuweza kufikia ndoto zao. Pia tunatamani tuwaalike wataalamu wajuzi, wazee. Wanasema panapokuwa na wazee hapaharibiki neno. Kwa hiyo otherwise it has been a real good pressure meeting Kali Miss, I mean Kali Peter, sorry, Kali MC Peter, eh?
Kalpita. Yeah. MC Peter, yes.
Hivi wanasema Kali Peter MC ama Kali Peter?
Kalpita, MC Kalpita.
Okay. So kwa sababu mimi kuna jina lingine ambalo huwa nakuita.
Yes.
Sitaki kulisema. Hebu, is it a nickname?
No, Wito Peter ni jina langu la kawaida.
Ehe, Pierre.
MC Kalpita ni jina la kazi.
Ile?
Pierre ni kwa Kifaransa Peter. Yes, yeah.
Okay, mimi napenda sasa nilikuwa najizuia sana lakini anyway, Pierre pia is another name. Nimejua kwamba it's a Kifaransa name.
Yeah.
Otherwise, we are breaking and see you next Sunday. God bless you. Bye.